Semeni, mimi sijui utatumia njia gani, lakini nataka kitambulisho. Fanya chini juu nipate hata kitambulisho feki. Please.
Mr. Khan, sio rahisi kama unavyodhani kupata kitambulisho feki. Ila nipe siku 3, kitambulisho chako kitakuwa tayari. Maana pale NIDA kuna mtu nafahamiana naye, hivyo nitamuomba afanye juu chini nipate kitambulisho.
Sawa, lakini fanya haraka kwa sababu mimi nimewamisi sana na pia sipendi kuwa mbali na nyinyi. Nimewamisi sana. Pia sijapata muda wa kuongea na mwanangu John.
Najua una hamu sana ya kumuona John, ila nakuomba utakapopata nafasi ya kurudi tena nyumbani uwe makini, maana Mr. Tano ni mtu mwenye akili sana, anaweza kuhisi kitu.
Semeni, sidhani kama ataweza kugundua kitu chochote kuhusu mimi na kuahidi kwa hilo.
Sawa,
Nimekumisi kipenzi changu. Natamani tukumbushie.
hebu tuachane na hayo kwanza. Sasa hivi tunatakiwa kusimamia swala la kitambulisho, alafu mambo mengine baadaye.
Sawa.
Asante.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nsipokuona ta dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Mme wangu, karibu juisi.
Bado hatujaoana eh? Kwa hivyo unaweza kuendelea kuniita John kama kawaida.
Lakini wewe ni mume wangu mtarajiwa. Itabidi nianze kufanya mazoezi mapema kwa sababu imebaki cheti na viapo tu.
Hata kama, lakini bado we haujawa mke wangu. Sawa? Nipe juisi.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mume wangu, tumbo linaniuma.
Enda ndani kapumzike.
Linaniuma kwenye kitovu. Nashindwa kutembea.
Okay.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra. Nilikuwa namsaidia Suzi tu kwa sababu tumbo lilikuwa linamuuma.
Kwa hiyo
Nilikuwa nakwambia tu usije uka.
John, yule ni mwanamke wako, hivyo umbebe usimbebe hayanihusu, na hata ukisema ulale naye sitapungukiwa chochote kile.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi Nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Sandra, nakwambia kwa sababu nakupenda. Nakupenda leo, nitakupenda kesho na hata milele. Na kuanzia sasa, kama kuna chochote kile kitatokea kwangu, basi jua sababu ni wewe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mume wangu, tumbo linaniuma, hivyo nilikuwa nahitaji dawa ya kupunguza maumivu. Joni.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Na kuanzia sasa, kama kuna chochote kile kitatokea kwangu, basi jua sababu ni wewe.
Mwanangu, kila kitu kitakuwa sawa, hata kama babako hatakuwepo. Nitakupenda na kukujali siku zote.
Unawezaje kusema baba yake hayupo ikiwa baba yake nipo hapa?
Ki.
Sandra, taratibu basi, usije ukaanguka. Uko sawa? Wewe na mtoto wote mtakuwa sawa. Okay? Kwa nini hukunipigia simu na kuniambia kuwa huna furaha? Wakati wewe na mtoto, hilo ni jukumu langu mimi kuhakikisha muda wote mnakuwa sawa. Tafadhali, hebu usifanye hivyo siku nyingine.
Eti anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Shida gani? Mbona umenipigia simu wakati mara ya mwisho ulinifukuza kama mbwa hapa?
Naona heshima inazidi kushuka sana, mpaka unasahau aliyekukaribia alikuwa ni nani. Suzi, tuna muda gani mimi na wewe hatujaonana? Simu zangu haupokei, meseji zangu haujibu, au kwa sababu ya issue iliyojitokeza huko nyuma?
Kwa hiyo unachukulia ndogo, si ndio? Ni jinsi gani ilivyokosa umuhimu kwako. Wewe si uliona kibenteni ana thamani kuliko mimi binti yako.
Tatizo lako unapenda kunivunjia heshima mbele ya wageni wangu, mpaka unajisahau kwamba unakuwa unazungumza na nani. Mimi na maisha yangu Suzi, mimi sio mtoto mdogo utanikontrol unavyotaka wewe.
Hata kama sio mtoto mdogo, ndio nipige kwa sababu ya yule kibenteni wako? Eh? Hata kwenye pati uliongozana na yule mwingine. Yaani ni jinsi gani unanitia aibu mamangu.
Hebu naomba tuachane na hayo, kwa sababu hayo ya John tu mwenyewe anakuzeesha. Vipi ukichanganya na yako yangu shoga? Nina habari mpya. Hivi unajua kwamba Semeni kuna uwezekano mkubwa anamchiti Mr. Tano?
Unamaanisha nini?
Mambo kwa ushahidi shoga, naomba ujionee mwenyewe kinachojiri.
Huyu si mlinzi huyu?
Mlinzi?
Ndiyo, ni mlinzi wa pale getini. Jamani.
Wow. Una kucha nzuri sana. Yaani kama vibinti fulani hivi vya Morocco.
King bwana. King, asante kwa kampani yako. Najisikia afadhali kidogo.
Usijali. Nipo kwa ajili yako Sandra.
Sandra. Sandra. Hey, Sandra. Sandra. We Sandra. Sandra.
Oh. Bwana John. Vipi? Mbona unagonga namna hiyo? Kuna nini?
Wewe unaniuliza mimi kuna nini? Yaani wewe ndio unaniuliza mimi kuna nini? So mimi nikuulize wewe unafanya nini hapa?
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona mpenzi wangu Sandra. Sasa sidhani kama nilikuwa nataka kukupa wewe taarifa.
King, njoo bwana, achana naye.
I'm coming, my lady. Okay. My time to see everyone. Usijali. Nimeshamalizana naye.
Taratibu sasa, utaniumiza na wewe. Kwanza unafanyaga taratibu na unaga unagusaga huko. Wewe unaminya hivi jamani.
Unajua siku zote huwa napenda kuona ukitabasamu kuliko kuona chozi kwenye mboni yako.
Asante kwa hilo.
Acha nikufanyie massage.
Taratibu.
Unajua nini mama? Mimi nilihisi kuna kitu kinaendelea kati ya Semeni na Mr. Kani. Kwa sababu siku ya kwenye pati alikuwepo siku mzima, ila wengine hawakumuona. Eti alikuwa chumbani kwangu anatengeneza taa. Cha ajabu kesho yake Semeni akamtambulisha kama ndo anafika muda huo, wakati alikuwa usiku mzima.
Mbona makubwa haya? Alafu hivi Semeni anajikutaga msiri sana eh? Akati hajui kama kuna malegend kama sisi ambao tunaoja kufuatilia maisha ya watu. Hapa kuna jambo linaloendelea shoga. Sasa basi, na kuweka kuwa mpelelezi binafsi. Hebu fuatilia hili jambo. Kuna kitu kinachoendelea kati ya Semeni na huyo mbaba.
Nasikia jana Tano amemfukuza. Sidhani kama atarudi, ila kuna njia nyingi za kujua ukweli.
Una mpango gani sasa hapo?
Come forward.
We, umbea huo. Hebu nipe huo ubuyu shoga yangu. Wewe. Hiyo nzuri hiyo. Nimeipenda hiyo. Kama namuona Semeni atakavyochanganyikiwa, atavurugwa vipi? Ha! Hiyo iko vizuri.
Alafu mama, Tina ameanza kunipanda kichwani. Eti anatishia siri zangu kusema kwa John. Yaani hata sijui nifanyeje. Baada ya kaya atumie losheni ya takati, lakini ndo kwanza anaanza kujaji mambo yangu.
Huyu Tina. Sawa. Ya Tina naomba niachie mimi. Nitajua nini cha kumfanya. Ila sasa hivi focus na hili jambo lililopo mbele yetu. Tina.
Achana naye.
Hey. Sehemu hii ulinipa onyo nikae mbali na Suzi. Na mimi nakuonya leo, kaa mbali na Sandra kwa sababu najua haumpendi.
Puuza. Kazi kubwa ndo hiyo ambayo unaipuuza wewe. Mke wangu, unajua kuishi na mtu ambaye haumfahamu ni changamoto kidogo.
Nini? Nani shemeji yako? Ha?
Mimi nitabaki kuwa shemeji yako na huwezi kupingana na ukweli, utake au usitake.
Mume wangu, kuna nini?
Na wewe nimeshakukataza. Nimeshakukataza usiniite mume wako, sawa? Mimi sio mume wako. Na kama una hamu ya ndoa nenda huko ukaolewe.
Lakini anayesababisha yote haya ni Sandra.
John, kuna nini?
King anazingua mama. Hivi unaweza kuamini anatoka na Sandra?
Jamani, sasa kama natoka na Sandra shida iko wapi? Na wewe tayari umeshaanzisha maisha yako na Suzi. Hebu achana na habari za Sandra.
Lakini mama,
Nini? John, mimi na baba yako bado ndoa yetu haijatengamaa. Na kama baba yako akijua kuna kitu chochote kinaendelea kati yako na Sandra, hatoweza kutusamee mimi na wewe. Achana na habari za kitoto. Hebu kuwa basi.
najaribu mama. Najaribu. Mama, hivi unajua najaribu sana. Lakini sio rahisi. Natamani niamke siku asubuhi nikute kila kitu kimerudi kama zamani. Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani.
Nisikilize kijana wangu. Kama hayo yote unayajua, kwa nini usijiweke pembeni? Ukiendelea kukumbatia kitu ambacho kinakuumiza mwanangu, utateseka maisha yako yote. Hebu move on. Umenielewa?
Hivi unajua kwa sababu yako umesababisha John na King wamepigana.
Wamepigana? Lazima John ndo atakuwa ameanzisha ugomvi, kwa sababu King sio mkorofi.
Kwa hiyo unamaanisha John ndio mkorofi, si ndio?
Namjua King vizuri, hawezi kupigana na mtu bila sababu.
John, umelisikia hilo?
Na vipi kuhusu mimi? Naweza kupigana bila sababu?
Mume wangu, una mpango gani na huyu mlinzi kama akirudi hapa bila vitambulisho?
Hakuna haja ya kukaa na mtu ambaye hatufahamu chimbuko lake. Kwa hiyo asiporudi achana naye.
Tuachane naye. Lakini mume wangu, ulinzi ni ulinzi tu, wala hauna kazi kubwa kivile.
Kazi kubwa ndo hiyo ambayo unaipuuza wewe. Mke wangu, unajua kuishi na mtu ambaye haumfahamu ni changamoto kidogo, kwa sababu hatujui utambulisho wake. Kwa mfano tu, akapatwa na tatizo hapa au akakutwa na kitu chochote hapa nyumbani, utawaambia nini polisi? Hauna cha kuwajibu. Haya, pia watadai taarifa zake. Sidhani hata kama taarifa zake utakuwa unazijua. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana, mke wangu. Lakini kama unahitaji ulinzi zaidi, basi mimi nitakutafutia security wazuri.
Sawa, lakini
Tina,
Kwani kuna nini?
Wewe unafanya nini hapa? Ilipaswa uwe ndani unamalizia makeup yako.
Tina mama, nimemuona Tina.
Tina.
Vipi kama akiniharibia harusi yangu? Na leo ndo siku muhimu sana kwangu. Nikipoteza hii nafasi sidhani kama nitapata nafasi nyingine tena kwenye maisha yangu.
Hebu nyamaza. Ona sasa unavyoharibu makeup yako. Tina, huyo Tina atoke wapi? Wakati wewe mwenyewe ulishuhudia kwa macho yako kabisa amekufa.
Mama, mimi nimemuona kwa macho yangu mawili mama. Tina yupo hai. Sijui amekuja kulipiza kisasi jamani, mimi nimekwisha jamani.
Suzy! Hebu usini confuse. Calm down. Huyo Tina alishakufa. Nisikize kwa makini. Leo ndo siku ya mwisho wa mipango yetu. Hivyo sihitaji kabisa mistake ya aina yoyote iweze kujitokeza. Naomba rudi ndani uweze kumalizia makeup yako. Alafu mimi nitahakikisha kama huyo Tina yupo au hayupo. Unanielewa? Hakuna atakayeharibu siku yako. Na wala hatatokea mbwa aina yoyote kuweza kuondoa furaha yako. Na kama Tina atakuwa yuko hai, basi Niko tayari kwa aina yoyote, hata kama ikinigharimu kwa namna yoyote kumuua kwa mara ya pili, ili mradi asiweze kusema chochote. Naomba rudi ndani ili uweze kumaliza makeup yako. Hivi huyu Tina atakuwa yuko hai kweli au itakuwa ni mawenge tu ya Suzi? Ngoja nitafuatilia hii nione kama kweli atakuwa yuko hai. Huenda nikapuuza, kumbe jambo liko serious.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again.
Sasa sikia, unajua saizi muda umeshaenda, si umenielewa? Hapa cha msingi nimpigie bodaboda wangu tuwai chapu.
Yaani jina kupendeza kote huku kweli tupande boda? Hebu acha mambo yako bwana. Hebu tafuta bajaji tupande, na unajua tunaenda na Tete. Hiyo boda tunapanda vipi?
Mmedamshi wenyewe. Si mnaenda wapi wakati mimi mwenye nyumba sina taarifa hiyo safari?
Tunaenda kwenye harusi ya ndugu yake Winnie, leo anaoa.
Harusi eti?
Ndiyo kaka, dadangu anaoa.
Kaka dadako? Hivi wewe unajisikia unachokiongea? Hivi nyinyi mnataka kunichanganya, si ndio? Mnaniona mimi mtoto, si ndio?
Sasa Mina, yani wewe hapo usichokielewa kitu gani? Nimekwambia tunaenda kwenye harusi ya ndugu yake Winnie, alafu hii harusi ni muhimu. Afu sasa kitu kizuri kilichotokea, Winnie ameshapika humo ndani, ameshaandaa chakula, ameshaandaa kila kitu. Yaani kazi yako wewe ni kuingia ndani, kupakua, kula. Yaani kama dakika 5 sisi tunatoka kwenye harusi tumerudi, mambo mengine yanaendelea. Shida nini hapo sichokielewa?
Sasa nisikilizeni. Sitaki kugombana na nyinyi mbwa wawili. Chomeni ndani.
Dadangu, wewe mbona mgumu kuelewa sana wewe? Yaani unachotaka ni nini haswa? Ile ni shughuli ya ndugu yangu, kwani lazima niende. Nisipoenda atanifikiria All night.
Ajimini, wewe usichokielewa hapo kitu gani? Eh? Okay, sawa basi. Fanya mimi siendi. Haina shida. Mwache huyu aende kwa sababu shughuli ile ya ndugu yake na ina umuhimu.
Ehe. Wewe ambaye ulikuwa muhimu. We padri, shehe, au MC kwenye hiyo shughuli. Nimewambia sitaki niongee na mtu yoyote ndani. Je, nimesema ingia ndani bwana. Naona nikiongea kwa maneno kama mnielewi. Subiri.
Sema nini hapo unazingua?
Nitumie nguvu bwana. Oya, ndani.
Oya, oya Jimina.
Unasemaje?
Hebu tufungulie bwana.
Ji, naomba tuheshimiane, umenisikia? Tena usitaki kabisa nipandishe kichaa changu. Nimekaa kistaarabu, nimekaa naongea kistaarabu, mmeniona kama mimi mpunguani. Ji, tusitibuane, tusikorofishane, tafadhali. Hivyo mwanaume wewe, mimi nikupe nini wewe? Nikufanyie nini ili uweze wewe kuridhika? Kila kitu nafanya na kuhudumia kuanzia wewe mpaka wewe malaya mwenzio. Lakini sasa hivi mimi mnaniona kama mimi kichaa, si ndio? Au unataka na mimi sasa nivue hizi vazi, nivae kama wewe malaya mwenzio humo ndani, si ndio? Sasa niite ite, nikiingia humo ndani, baba mikofi inakuhusu. Nitakurukia vichwa vya Rona. Tuheshimiane, nishakwambia. Je, tuheshimiane? Wewe haya.
Oya, oya acha uchizi wako, njoo nifungulie bwana.
Chizi mimi si ndio? Chizi wewe na ukoo wako, familia yako yote. Mbwa mbuzi wewe, sura nzito.
Umependeza sana leo. Sipati picha hata siku ya harusi yetu itakuwaje. Ikiwa leo umekuwa mpambe, lakini umependeza kiasi hichi.
Amna bwana, mbona kawaida tu King.
Ya, ni kweli. Lakini kwangu mimi sio kawaida. Natamani hata siku yetu ya harusi ifike haraka. Ile siku ambayo utakuwa tunakula kiapo mbele za watu, ukasema kuwa Sandra, nipo tayari kuolewa na King kwa shida na raha. Hakika itakuwa ni maneno yenye faraja sana kwenye maisha yangu, kwa sababu hiyo ndo ndoto ninayoiota kila siku.
King, sidhani hata kama kuna siku moja nitakuja kula kiapo na wewe.
Na hata kama ikitokea, basi ujue nitakuwa nakudanganya.
Ni sawa. Lakini mimi naamini mapenzi ni kama mchicha. Taratibu huo unaanza ukiwa mdogo, lakini mwisho wa siku unakuwa na kama mbuyu. Kwa hiyo kadri siku unavyoendelea kuishi na mimi, nakuwa karibu na maisha yangu. Taratibu chembe za mapenzi zinaanza kuzaliwa ndani yako, na kuna siku tu utakuja kunipenda na tutaishi pamoja tena kwa furaha sana, Sandra. Naisubiria hiyo siku ifike kwa hamu. Anyway, tunaweza tukaongozana sasa.
Sandra, sikutegemea kama hadithi ya mapenzi yetu itakuja kuishia hivi. Zile ndoto zetu, malengo yetu, furaha na upendo, leo hii kila kitu kinafika ukomo. Hakika mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Yaani kitu sichokijua, binti yangu anaolewa na tajiri mkubwa huyo. Yaani hajapata kuona. Unaona harusi yake ilivyo ya kifahari. Nataka kila kitu kiwe kimekamilika shoga. Tena afadhali umekuja. Sasa ninachotaka, andaa meza ya chakula. Yule si Prince yule.
Vipi, kila kitu kipo tayari?
Kila kitu kinaenda kama tulivyopanga.
Vizuri, lakini kuwa makini, maana kuna watu wanakufuatilia. Sitaki mistake yoyote leo itokee.
Ondoa shaka katika hilo, niko makini sana.
Shit, ameenda wapi? Ametoroka au kutakuwa kuna mtu amemtorosha? Yaani da. Se, ishakuwa balaa hii sasa. Hebu ngoja nimtafute kwanza. Atakuwa kaenda wapi? Hayupo kila sehemu. Atakuwa kaenda wapi mbwa huyo? Eh? Sema nipokea simu bwana. Pokea simu haraka, fanya haraka bwana.
Mume wangu, nafikiri kila kitu kipo tayari, tunaweza tukaanza sasa.
John na wenzake umehakikisha wako sawa, maana muda usije ukaanza alafu watu hawapo sawa, nikaja nikadhalilishwa mimi. Pokea, linaweza likawa jambo muhimu sana. Si unajua wewe ndio una control kila kitu hapo.
Usijali mume wangu, nitaenda kuzungumza nao. Ni hawa watu wanaoandaa hii shughuli. Alafu kuhusu John na Suzy, nafikiri wote wapo tayari.
Okay, basi mjulishe mchungaji.
Sawa.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yetu tuna ndoa, pia ndoa hii imetuunganisha, tumefika mahali hapa. Nilikuwa naomba yule mtu aliyoandaliwa kwenda kumwandaa bibi harusi aende akamchukue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mama, una uhakika Tina hayupo? Umemtafuta maeneo yote hayo hujamuona?
Hebu achana na habari za Tina. Nimeangalia Tina hayupo na nimejihakikishia kwa macho yangu hakuna cha Tina wala bibi yake Tina. Kwa hiyo wewe naomba relax.
Lakini mama, mimi naogopa.
Kinachokugobesha nini? Mi mama yako nipo, nitakupambania. Yani hakuna ambacho kitakachoenda tofauti. Inabidi uenjoy, ufurahi. Leo ni siku yako muhimu. Haya, twende jukwani.
Ni muda wa kuingia kanisani sasa.
Tushakusikia.
Ninaona wivu vipi?
Simpendi huyu.
Mbona maji siko
Wewe na mimi sio sendofa. Ah, twende.
So sendofa sendo.
Sendo.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha.
Kuna nini? Mbona unanipigia pigia simu muda wote ikiwa unajua kabisa leo kuna jambo linaendelea hapa ndani?
Kuna emergency. Yule jamaa sijamkuta kule mafichoni. Sijui ametorokaje au kutakuwa na mtu amemsaidia kutoroka.
Unasemaje? Wewe si nilikwambia umuue yule mtu. Kwa nini umemwachia? Ona sasa ametoroka. Vipi kama akienda kumwambia kila kitu Mr. Tano kuhusu sisi pamoja na kumuonyesha zile picha? Unadhani mimi nitajibu nini kwa mume wangu? Mbona unakuwa mzembe mzembe kwenye vitu vya hatari kama hivi wewe?
Sasa punguza kelele zako, tukae chini tujue nini cha kufanya kuliko kuanza kulaumiana laumiana hapa.
Hivi uko serious wewe? Eh? Huo muda wa kukaa hapa mimi na kujadili vitu vya kipuuzi na utoa wapi? Nisikilize, sina muda wa kujadili uchafu kama huo. Leo ni siku muhimu sana kwa kijana wangu. Unanielewa? Yaani mimi nikae hapa nianze kuhangaika na mambo yako. Naomba unielewe. Kumbuka wewe ndio umesababisha haya yote. Kwa nini ukukaa huko huko? Eh? Yaani kwa sababu ya upuuzi wako wa kumtaka John, leo hii unatuingiza kwenye majanga mimi na mtoto wangu.
Acha kunilaumu kwa sababu hata mimi naumia pia kwa ajili yako. Miaka yote hii nimekaa mbali na mwanangu, hata mpaka sasa hajui kama mimi ndio baba yake mzazi. Kwa hiyo napambana nipate mwanangu. Sasa kosa langu liko wapi?
Kaa kimya wewe. Hivi unajisikia unachokiongea au unalopoka lopoka tu hapa? Eh? Wewe mwenyewe ndio ulitoka na kwenda kufanya mambo yako ya uhalifu huko, mwisho wa siku ukaishia gerezani. Ulijua mimi na mtoto wangu tutaishije? Eh? Tena usinikumbushe mambo ya zamani ambayo yamepita. Ninachokitaka kuanzia sasa hivi, nyanyua hiyo miguu yako na uhakikishe unampata yule kijana. La sivyo, kamwe John hatakuja kukujua kama wewe ni baba yake. Mtu mzima afu unafanya mambo ya kipuzi kipuzi. Tena naomba uniache leo, nina mambo yangu muhimu. Sitaki kuvurugwa kabisa.
Wewe mwanamke umewezaje kunidanganya miaka yote hiyo? Semeni, kumbe wewe ni muuaji. Eh? Katika vitu ambavyo nimekosea na ambavyo najuta ni hili pigo nililopata. Najuta sana.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Bado nakupenda.
Upendo. Mama, upendo. Upendo upi unaozungumzia wewe? Upendo gani? Eh? Kwa haya yote uliyofanya bado unanipenda? Kipi ambacho unakionesha? Eh? Semeni, mangapi nimekufanyia mimi? Nini ambacho nimekukosea? Nini nimekukosea mimi? Umefanya mambo ya ukatili. Umemuumiza mwanangu vya kutosha. Leo unataka kunionyesha upendo? Semeni, moyo wangu sasa umenyamaza kimya. Sitaki tena. Sikuhitaji tena.
Mume wangu, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukwaza mimi. Najua nimekukosea vya kutosha. Mume wangu, mimi nimekuogopea. Nimekudanganya sana. Lakini tafadhali baba yangu, naomba unipe nafasi ya mwisho.
Kwa hili labda niwe nimekufa ndio naweza kukusamehe, lakini nikiwa hai siwezi kukusamehe.
Jamani, jamani, niombeni msamaha kwa mume wangu. Mr. Tano, mume wangu. Joni, mwanangu, mtoto wangu. Baba, baba. Joni, Ni mtoto wangu. Naomba nipe nafasi ya kunisikiliza mama yako. Najua nimekukosea mwanangu. Najua nimekudanganya. Sijasimama kwenye nafasi yangu kama mama yako John. Tafadhali mwanangu, naomba nisamehe John.
Unataka kuongea nini mama? Unadhani ni kitu gani naweza nikakusikiliza kwa sasa? Najuta. Najuta kuwa na mama kama wewe. Mama ambaye unajali vitu vya kipumbavu tu. Umeharibu furaha yangu mama. Umeharibu ndoto zangu zote mama.
Najua mwanangu John, usiseme hivyo mama. John, John, John.
Mbona unaondoka tujafunga ndoa?
Vizuri. Nilijua huwezi kuondoka na kuniacha hapa mamako. Nashukuru sana kwa kunielewa. Kama
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya.
King, katika siku ambayo unapaswa kutulia na kuwa mpole, basi ni leo.
Kuna siri moyoni, nimeona macho yako yanavyodanganya. Pendo letu limefika wapi? Kama upepo unaovuma bila huruma. Dil mera ro raha hai, mwanga umepotea kwa giza la usiku. Love me again, tena na tena, nipe sababu ya kuamini.
Inamaanisha John sio mtoto wa Mr. Tano? Hili inawezekanaje? Semeni, sina kuuliza unijibu na wewe. Hebu acha kulia kama mtoto mdogo bwana. Hebu nijibu swali langu. Inawezekanaje John akawa sio mtoto wa Mr. Tano? Sasa unavyoniangalia hivyo jicho kati unadhani kama mimi ndo ni sababu. Wewe vipi bwana? Hebu tuondoke zetu. Karibiana mipango tu. Twende.
Mama, unasababisha kila kitu.
Ndio maana hanenepi huyo.
Majani yangu.
Tuondoke, hebu twende, twende kapumzike. Twende.
Mbona macho yako yanavyodanganya? Pendo letu limefika wapi kama